Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majina naitwa Steven Joseph Wandwi, ni kijana wa umri wa miaka 23, natoka wilaya Tarime mkoani Mara. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninalo jambo ambalo ni nje kidogo ya kuhusu na usajili wa laini. Mheshimiwa Rais, jambo langu ni kuhusu kukupongeza. Nimetoka mkoa Mara, Mheshimiwa Rais. Nimekuja hapa Chato ni kwako. Nilikuwa na shauku siku moja nije nikutane na wewe, nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unayoifanya mzee wangu. Mheshimiwa Rais, Watanzania tulikuwa ni wapumbavu wa akili, lakini Mheshimiwa Rais umetutahiri akili, umetutahiri ufahamu. Mheshimiwa Rais, tumejua ni jinsi gani nchi hii ilivyokuwa tajiri, ni jinsi gani mali zilizomo ndani ya nchi ya Tanzania zingetusaidia vijana, Mheshimiwa Rais, kujikita kibiashara na hata kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nikupongeze, na Mheshimiwa Rais naomba nikuhakikishie heshima ya mwenye hekima kamwe haiwezi kapotea. Heshima yako haitapotea na Mungu anaiona. Mungu amekujalia hekima na utaendelea kuwa mwenye hekima, wala Mungu hataipoteza heshima yako. Naomba nikuombee Mheshimiwa Rais, naomba tumheshimu Mungu. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, wewe uketie juu mbinguni, lakini unaona siri. Umependezwa mamlaka ya kila nchi na duniani, maana wewe ndiye uliyependezwa nayo. Umeleta viongozi wa mamlaka hayo. Tazama ni jinsi gani ulivyopendezwa na rais wetu, Rais John Joseph Pombe Magufuli, rais wa wanyonge, rais wa walio chini. Mungu umemgusa, umempa mkono. Endelea kusimama na kazi yake, endelea kuiongoza serikali anayoiongoza, usimame nayo, umuongoze katika hekima, umjalie kuendesha mamlaka sawa sawa na haki yako. E Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa Bwana maisha yetu, naomba msimamie sawa sawa na haki yako. Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze, naomba nikushukuru kwa heshima na taadhima. Umetufanya vijana tujue ni wajibu wetu kujua maisha yapo baadaye. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki.
Haya, njoo hapa bana. Unajua mimi sikujua Wakurya kama wanajua kuomba. Wakurya oye! Haya bana. Amang'ana mbuya.
Ama hii kabisa Mheshimiwa.
Amaiya kabisa. Wewe ni Mkurya au Mzanaki?
Mimi ni Mkuria original.
Mkurya original.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Amang'ana mbuya kabisa.
Ama hii. Mheshimiwa Rais, nakukaribisha kwenye kijiwe changu cha chips.
Asante sana.
Najishughulisha, ni mjasiriamali mdogo.
Unauza wapi chips?
Kijiwe changu kile pale Mheshimiwa, kwenye dishi la channel pale.
Jamani, mimi naenda kula kwenye chips hapa kwenye miguu ya leo. Jamani, asanteni sana.
Unavyoona hii ni biashara yangu ya nyama na natengeneza mishikaki kwa bei iliyo rahisi ya shilingi 500 mishikaki miwili.
Aha. Ndio.
Lakini pia viazi viko pale nimevimenya. Baadaye nikishamaliza kutembeza nyama yangu nitakuja nikaange viazi kwa ajili ya kupata au kujikimu na maisha yangu. Na niwapongeze sana wanachato kwa kuniunga mkono katika biashara yangu. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakukaribisha kwenye chips yangu.
Haya, na mimi ngoja nikuongezee mtaji hapa.
Asante Mheshimiwa Rais.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Steven Joseph Wandwi.
Haya, Wandwi. Na mimi nakuongezea 100,000 ikusaidie hapa kama mtaji.
Asante Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki.
Haya, nitakuja siku moja kula chips hapa.
Asante. Amina Mheshimiwa, nakukaribisha sana.
Haya, asante sana. Kitambulisho changu hiki hapa.
Nataka kujua ICCID namba kupitia namba yako ya simu. Namba yako ya simu,
Nataka nisajili namba nyingine kabisa.
namba mpya. Karibu chague namba mpya.
Wewe nichagulie tu yoyote wewe. Ndio.
Unaweka kwenye simu.
Ndio.
Baada ya kuweka kwenye simu, ndo baada ya usajili ukikamilika, kwa maana hiyo itakujulisha kupitia hiyo simu.
Ndio.
Kwa maana hiyo nakuomba uiweke kwenye simu. Ndio. Tayari.
Ngoja niiwashe.
Mkono wa kulia. Tengeneza vizuri kilale, tengeneza vizuri. Haya, kandamiza. Haya, toa. Saidia kwa kidole. Haya, toa.
Asante sana.
Ndio sasa.
Wamesajili watu wengi.
Umesajili watu wengi kwa kupitia namba ya NIDA, kwa maana watu wanatekeleza.
Wamesajili kama wangapi?
Kwa mwezi huu, mwezi wa 12, idadi ya watu waliosajili ni watu 24.
Ndio.
Japo kuna watu wengine ambao walikuja, ndio.
24. 24 tu ndio wamesajili hapa.
Ndio, kuna wengine wamekamilisha, kuna wengine wanakuja kuchukua laini mpya, ndio.
Aha. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mmesajili namba zenu za simu? Yangu nimemaliza kusajili hapa. Si mnafahamu ikifika tarehe 31 simu hazitafanya kazi tena, si ndio? Mpaka ziwe zimesajiliwa. Mnafahamu sababu ya kusajili namba za simu? Kwa kuzingatia sheria za kimataifa, lakini kwa kuzingatia utaratibu wa usalama wa nchi yetu. Ndio maana tulichukua hatua ya kuhakikisha laini zote za simu, kama una laini 5 zote lazima zisajiliwe. Mimi leo nimesajili Airtel, zingine nimeshasajili. Kwa hiyo unaweza ukasajili Airtel, Vodacom, Tigo, TTCL na nyingine ipi? Halotel, Zantel na nini nyingine zimeisha. Hata zile zitakazokuja baadaye, kwamba ukishasajili hiyo laini yako uliyoisajili ndiyo yako. Mtu yoyote hawezi akaitumia laini yako kwa njia yoyote, au ya ujambazi au ya wizi au ya ugaidi, kwa sababu wapo watu wana tabia ya kushika, anachukua laini yako anakwenda kuitumia kwenye ujambazi au kwenye wizi, halafu baadaye unakuja kushikwa wewe. Kwa hiyo atajulikana yule aliyekunyang'anya hiyo laini. Kwa hiyo swala la kusajili laini za simu ni la kiusalama zaidi. Mtu anaweza akaingia kwenye mtandao akaanza kutukana, laini yake itasomeka. Na ndio maana mtaona wanaopinga pinga usajili wana lengo zao ovu kwa Watanzania. Lakini usajili wa laini upo pote duniani, hata ungeenda Ulaya. Na ukienda Ulaya lazima utoe pasipoti yako ili kusudi upate laini yako isajiliwe. Jamani, poleni sana. Mungu awabariki sana. Asante. Haya, asante. Poleni sana. Poleni sana. Mungu awape nguvu. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.